Baadhi ya wanachama wa UDA katika kaunti ya Isiolo wanalalamika kuteuliwa kwa Kelvin Mbuthia Waruguru ambaye ni nduguye aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru kama mwakilishi wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Isiolo. Mbuthia aliwania uwakilishi wadi wa Thingithu kaunti ya Laikipia ila hakufanikiwa.
Sisi ndio tulituma Fatuma. Si Fatuma alienda akaamka akaenda akajitafutia nomination huko. Sisi kama wana UDA Isiolo, waanzilishi wa UDA, tulisema Fatuma Abdullahi anatosha, tukampeleka.
Unajua 21st ma MCA wanahapishwa na tutakuja tutafanya a big demonstration hiyo siku Isiolo. Tutasimama kwa county assembly na tuta make sure hakuna MCA kutoka nje ataapishwa ndani ya Isiolo.
Wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kilifi pia wamelalamika kutengwa wakati wa uteuzi wa wawakilishi wadi maalum. Wanadai kuwa aliyekuwa ameorodheshwa hakuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na walioorodheshwa ni wawakilishi wadi wa vijana, wa mwakilishi wa jamii za walio wachache na mwakilishi wa jamii nyingine.
Tumekuchagua kwa roho safi, tumekupea kazi. Hiyo mshahara naamini ya kwamba inatosha wewe na mpenzi wako. Mbona ukuje uchukue mshahara mwingine tena umpee yule mpenzi wako na mwingine mwenye hana namna apaki bure?
Hali sio tofauti katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo wakazi wanadai uteuzi ulifanywa kwa kujuana.
Wamefanya kwa unyanyapaa na ukiritimba wa hali ya juu, kwamba wapo viongozi walijitenga na kwenda pembezoni na kuwateua watu kulingana na mahusiano yao.
Tumekupea kazi. Hiyo mshahara naamini ya kwamba inatosha wewe na mpenzi wako. Mbona ukuje uchukue mshahara mwingine tena umpee yule mpenzi wako na mwingine mwenye hana namna apaki bure?
Jamii ya Ogiek katika bonde la Ufa nayo inaomba kupewa nafasi katika uongozi wa kitaifa pamoja na nafasi za kazi na hata uteuzi katika baadhi ya kaunti. Jamii hiyo inadai ilitengwa na viongozi waliotangulia.
Si wakati wa Jubilee, MCA, mjumbe wetu ambaye alikuwa ameteuliwa Bwana Victor Bringei alifutwa kazi mara mbili na akakufia kwa Ruto. Hakuna wakati aliamini kumwaga mishahara yake kwa kusimama na Ruto.
Kwenye kaunti ya Nairobi, wawaniaji ambao hawakufanikiwa kunyakua viti vya uwakilishi wadi wanaomba kupewa kipaumbele kwenye nafasi za kuteuliwa, uongozi, kazi na hata wakati wa utoaji wa tenda za kaunti na za kitaifa.
Tukumbuke kwa opportunity zote, both county and national government.
David Kagina, K24 Wikendi.